Upande ule kule
Naam.
wanafunzi hulala hapa hapa nao.
Oh. Mm.
Asubuhi huamsha tukaenda msikitini subuhi, Masjid Riyadh hapa.
Masha. Naam.
Kama tuna walimu wa Kimisri watatu wa Al-Azhar na walimu wetu wa kienyeji wane, jumla saba.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Tuwasomesha watoto hapa, chakula bure, malazi bure, vitabu bure. Katika harakati zenu hizo mkipata chakula tutakipokea kwa mikono miwili.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Fahamu?
Inshallah. Ni marhala ya thanawi.
Sisi ni mpaka thanawi na tuna muadala wa kimabavu.
Naam. Naam.
Fahamu? Manake watoto wetu wakubaliwe mpaka Al-Azhar mwako moya, kiasi tu cha kwamba kuna walimu wa Kimisri na tumewapa na nafasi yao tauqii Mudarris Al-Azhar imefanyisha iwe ina muadala ya kubalika.
Sio. Mm. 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 Naam. Mm.
Sisi rahisi, sisi henda maseba kefu tukafanya masachafikti tukayachora kwa uzuri tukampa mwanafunzi, pengine hata kuyasoma ule mwanafunzi yamshinda, hazikubaliki kwake.
Mm. Mm.
Ni kama pasipoti za East Africa.
Mm.
Mimi mwanafunzi akiwa una shahada ya huku kwetu sikubali na huikubali, humkubali ule mwalimu aliyomsomesha kuliko kuikubali shahada.
Mm. Shahada.
Nikijua kijana huyo toka Gongoni tayua Said Ali Hassan
Mm.
atoka ni Ustadhi Sham, ni riadha, ni Mambrui, lakini kishahada, shahada zetu hazikubaliki.
Mm. Mm.
Shahada zina sharti yake. Na sasa sisi na Misri, hii madrasa wataichukua wao yote,
Mm.
watawafanyia mtihani wenyewe, wataipeka Misri mtihani huko huko, warudi wapewe shahada kutoka Al-Azhar Sharif au shahada kutoka Sudan, wahakadha.
Mm. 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 Oh. Wanafunzi kama wangapi?
Sisi tuna wanafunzi mpaka sasa 70 na hatuwezi kutukua hapo
Oh, mashallah. Zaidi ya hapo.
kwa sababu gari yako tuko twanga
Watu pamoja na dereva watu wanane.
utaweza kutia 16.
Ah.
Talabi huja, lakini hatuwezi kutukua zaidi, sababu kutukua zaidi itabidi zumba zaidi, itabidi walimu zaidi, itabidi chakula zaidi.
Naam. Oh. Zaidi. Mm.
Kila kimoja hupanuka kwa kadri ya upanufu, na hatuwezi zaidi hapo.
Mm. Mm.
Hao 70 wametukoma hapa sisi.
Mm.
Mwatu ambaye basi habibi, mimi nitawasaidia mkate, sawa.
Mm.
Huwa ametusaidia takriban 14,000 kwa mwezi.
Mm.
Haya, ghafla kwamba habibi, yale mambo yameharibika bwana, utanisamehe.
Mm.
Utawafanya nini sasa hawa wadhamini ya mkate?
Mm.
Mtufanya nini? Mashakili.
Mashallah.
Na hatuyawa na pato la kujitosha, iktifau dhati hatujapata. Hula tukipata tusaidiwa, lakini si msaada wa kutumaini.
Mm.
Hata mbuzi na mtee nani huwe siku tukazipata.
Mm.
Maturki siku za udhuhia, mashallah, hutuletea ng'ombe, lakini si zitu kwamba zina ithbati zimethubutu kutokea. Chakula chetu hapa miula nao hapa pia ni sima na maharagwe, na usiku ni chai kavu, na asubuhi ni chai na zile zikonzi zile.
Mm. Mm.
Lakini alhamdulillah tuna watoto kuanzia Burundi, tuna watoto kuanzia Rwanda, Kongo, Uganda, Tanzania, Kenya yetu bara na pwani, tuna watoto Komoro.
Mm. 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 Mashallah.
Na alhamdulillah wamekwenda mpaka Misri vijana zetu,
Mm.
wamekwenda mpaka Sudani vijana zetu, wamekwenda mpaka South Africa.
Mm.
Kule South Africa ziko jamiat wasomesha Kihindi, Kizungu na Kiarabu, na kwa Tanzania ni upesi kule, alhamdulillah.
Oh, mashallah. Mm.
Yula dhiki yula nini, tuendelea nao, tuwasomesha bure, malazi bure, vitabu bure, nguo za madrasa bure, na hatuyawa na masdari iliyothubutu ya kutupa kila siku, lakini tuendelea.
Mm. Mm.
Na mimi mwenyewe ndio hapa kama sura uliona kipindi nimelala hapa na hapa ulala hapa,
Naweza kuzungumza kitu kidogo kulingana na hayo kwa Naam, ndugu zangu watazamaji, tuko katika jengo ambalo kwamba linasimamiwa na mzee wetu mwenye baba.
inshallah.
Ni jengo ambalo lina matayarisho mbalimbali kwa watoto wetu, matayarisho ya kielimu, matayarisho ya kimavazi, kichakula na kikila kile ambacho chahitajika kwa mtoto. Lakini matayarisho kama hayo ni matayarisho ambayo kwamba yawatoshea watoto 70 peke yake. Tukisema hivi tunamaanisha kwamba mzee wetu mwenye baba hawezi kutukua wanafunzi zaidi ya 70, na hilo ni kwa sababu ya kuwa uwezo ni mchache. Na tukisema ya kuwa kuna matayarisho ya chakula, tusione labda ni makuku na machipsi, ni chakula cha sima na maharagwe mchana, usiku chai kavu. Kwa hivyo nikisema hivi namaanisha kwamba watazamaji wetu wapendwa, wale wapenda kheri, tusichoke kusaidia marakizi kama hizi, kwa sababu ni kama tunavyoona kila siku kwenye vyombo vya habari na kwenye social media namna ya watoto wetu wanavyoharibiwa. Ni hivi majuzi tumeona watoto wetu wa shule tu wamebeba mapanga wanakatana wao kwa wao. Tumeona vile vidude ambavyo kwamba vimetiwa uraibu kiasi ya kwamba mzazi hatambui mtoto wake kiwa anatumia uraibu. Ala kuli hali ni kuwa watoto wetu wamezungukwa na majanga mbalimbali ya kuharibiwa, si katika masala ya uliwati, si katika masala ya machafu yote. Kwa hivyo tukipata marakizi kama hizi ambazo kwamba zimejitolea kuwalea watoto wetu na kuwapokea, kuwapa elimu, kuwapa akhlaq, basi huwa ni lazima yani tushikane mikono ili tuzienue na kuzipa nguvu. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Janibu nyingine tumetabikisha polytechnic.
Mm.
Watoto hapa wafundishwa usarmala. Unajua usarmala eh? Sara maa Allah ndio usarmala.
Naam, naam.
Sara maa Allah, msumeno, randa. Tuwafundisha umeme, tuwafundisha plamba, tuwafundisha kushona, tuwafundisha kompyuta, tuwafundisha mekanika, kufungua injini, kubadilisha oil.
Mm. Mm. Mashallah.
Na pengine mtu aweza kuuliza, lakini hapa mahala utafundisha vipi vitu zote hizo? Hatuoni warsha.
Mm.
Spaki ataka warsha, sarmala ataka warsha, kila kimoja tutataka warsha.
Mm.
Sisi twasomesha, labda tuite kwa lugha ya kijua kali.
Mm.
Wewe bwana una gereji yako, tuambie utatusaidia watoto wangapi?
Mm.
Wiki mara moja tu niletee mtoto mmoja, wawili, watatu.
Mm.
Wewe mshona cherehani utatusaidia watoto wangapi? Wahakadha spaki na tuwapeleka.
Mm.
Yani kwa mwezi hupata mara 4 masomo, na tusomesha sisi miezi 10.
Mm.
Ramadhani na mfungo 6 huwa hakuna.
Naam.
Miezi 10, kila mwezi mara 4, tupata masomo 40 kwa mwaka.
Mm.
Tumeona natija mpaka tusikilia sisi tuchenda Arabuni, hatununui kanzu, tununua kitambaa zikashona. Mmoja huko Tanzania amewekwa na waziri, wewe usifanye kazi yoyote, utakaa ni mshonaji wangu.
Mm.
Yani imefaulu ile khita hii plani yetu. Wengine wanatutumia albamu, ustadhi, tizama, tuwatengeza makochi, tutengeza vitanda mpaka za harusi na hili na hili, kwa njia kama hiyo.
Mm.
Wengine wamefungua gereji zao sehemu za Uganda, na tulikiwapeleka kwa mafundi tu wakifundishwa. Yani ni kitu tumeona cha faulu na tuendelea nacho.
Takatuliza sawa, wanafunzi yamaanisha wasoma madrasa peke, hawasomi skuli.
Hawa huwa huji sisi huwa tumewatambua kwamba walishindwa kuendelea walipokuwa form 4, ilikuwa hawawezi kuendelea kwa sababu wengine wana na shahada zao za form 4.
Oh.
Basi pia watufaa wale sisi, kwa sababu ile form 4 yao isipotee, ingia katika kismu ya kompyuta, tabaka zote zile mpaka uweze kufungua mahala pako, na humpa kompyuta. Na mshonaji akimaliza humpa cherehani, wahakadha.
Wallahi watazamaji wapendwa, hii ni fikra nzuri sana. Baada ya kuwa mtoto tayari ashapewa ilmu na akhlaq, lakini pia apewa na kazi ya mkono ambayo kwamba itaweza kumwendeleza katika maisha yake ya upande wa pili. Hili shekhe wetu amenikumbusha ustadhi wangu Ustadhi Talib, ambaye kwamba yeye nilipokuwa nikisoma alinipeleka kwa carpenter, yani au kwa usarumala kwenda kujifundisha, ingawa mimi sikuliweza hilo kulifanya au kujifundisha nikawa nakimbia, lakini Ustadh Talib alilifanya kama namna alivyoweza, ingawa Sheikh mwenye baba yeye amelifanya kwa njia ya kisawasawa kimsingi, manake ameweka kazi za mikono mbalimbali katika madrasa hii, si kazi tu ya kapenta wala ya umeme, etwaje ile ya gereji ya plamba, yani kwa fupi ni kazi nyingi za mkono ambazo kwamba zimewekwa katika madrasa hii. Kwa hivyo iwapo tutaweza na sisi katika madrasa nyingine kuiga fikra kama hii, itakuwa pia ni kuwatia motisha wale vijana pia kuja madrasa, kwa sababu wengi wanalemea upande wa skuli kwa sababu wajua kule kuna nini, kuna lukmatul aish. Kwa hivyo wakijua na huku pia iko njia ya kuweza kupata lukmatul aish, basi nina imani watoto. Lakini la kusikitisha ni kwamba time za kuja madrasa hakuna, skuli zimetubana. Hili ndio tatizo sugu ambalo kwamba hivi sasa tuwaona alhamdulillah mashehe wetu wanalizungumzia katika vyombo vya habari, ni kuwa wanafunzi wa madrasa hawana nafasi kabisa ya kuja madrasa. Siku zote ni kwenda mashule, Jumamosi na Jumapili peke yake, na hiyo Jumamosi pia imechukuliwa. Lakini iwapo tutapata time upande wa madrasa ziwe nyingi, basi tujaribuni kuweka kazi kama hizi zipate kuwasaidia vijana wetu, mpaka kompyuta pia wafundishwa hapa. Jazakumullah khair.
Kwa hivyo walillahi alhamdu, tushukuru Tanzania hapa Kenya, Komoro, Uganda, tuna watoto kadha wa kadha tumewapeleka nje, wamesoma wamemaliza. Tanzania wengine wako katika maofisi za mabalozi kismu tarjuma, wengine kazi mbalimbali, wengine wamefungua madarasa zao mtindo huu.
Mashallah. Mashallah.
Mtindo hii kama kuwaokota wale walioshindwa au ambao kwamba wao toka walipotoka ilikuwa uwezo wao wa maskuli na nini hauwasaidii. Lakini hapa pia tuwafundisha na lugha Kiingereza, tunaweza kuwekea na Kiswahili. Nisiwaweke sana hizi zitabu. Kwanza hiki nimekitia alama alama, utaona zitakutengezwa kila penye utaona alama kama hapa ni adaan. Hiki kitabu nilikitunga wakati nenda warusini Dar es Salaam
Naam.
maulidini, ikanipitia fikra, sisi kusoma maulidi ya harusi hatuna hata mlango mmoja ngaa wa harusi.
Naam. Tukisoma soma ile ile barzanji.
Sasa ikanitokea mlango, nilifanya mlango mmoja wa harusi upatike kwenye barzanji. Kisa nikaona la, afadhali nifanye maulidi pekee na ule mlango niutie. Mwenyezi Mungu anafikia, naondoka Mombasa asubuhi, jioni shakimaliza,
Naam. Alhamdulillah.
yani kwa kutwa moya.
Alhamdulillah.
Lakini
Allahu Akbar.
usipige takbiri tu, nilikiswahihisha kwa miaka mitatu.
Na hiyo tataka takbiri nayo.
Yakija nyingi.
Na nikawapelekea maimamu wetu kama Said Salim Shatri, kama mtayaona hapa, wakaniandikia maneno ambayo kwamba yanitosha kuwa ni certificate kitabu hiki. Manake mpaka mmoja Habib Salim Shatri asema humu mna mambo huwezi kuyapata katika maulidi yoyote. Yanitosha kwamba hii ni fakhari yangu. Tafadhali. Kile kitu cha tashihi mtasahihisha ni zile zilizobaki.
Inshallah.
Sisi tumepungua kimoya au sasa
Bado cameraman.
wametoshekana kamera. Omar Mahdi, nafikiri zimepungua, hakuna au
Maulid an-Nabawi fi Maulid an-Nabawi.
nipatie maulidi ya moja
Kwa nauliza kuhusu mukararati
nitakwambia
ile ya ambapo kwamba ya kumfanya mtoto aunganishe na klasi za Masri Thanawi.
na nususi moja. Hizi nafikiri zimekwisha, labda kwa zimekwisha, nitatoa kimoja tu. Hii takhfidhu siri fi bayani baadhi.
Fi bayani baadhi dharurat ash-shi'r.
Umenipatia nusus zingine? Hizi ni abiati nilizitunga kuonesha dharuratu shairi, kisa nikakiwekea na sherehe yake.
Naam. Naam. Oh, mashallah.
Nusus nadhani mwaijua, haina haja ya taarifa kwenu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu yatufanyia kazi sana nusus sariha kuwapa vijana zetu fikra yula akida yetu kuhusu mipangilio ya masomo. Sisi tuna masomo yetu yale yale ya kimsikitini kwanza, ya kina Risala, Safina, Umda mpaka Minhaji Talibin.
Naam. Safina. Talibin.
Tuna Taalimi Mutaalimi mpaka Bidaya mpaka Minhaji al-Abidina katika tasawuf.
Maalim. Naam. Naam. Naam.
Fiqhi tuna Muqaddima al-Hadramia mpaka Umda, mpaka Muqaddimat al-Hadramia, Umdat al-Salik, Minhaji al-Talibin na Bulugh al-Maram fi adillati al-ahkam.
Naam. Ndio talibin. Naam. Naam.
Mustalahi za hadithi tusomesha, tunazo muqarrarati zetu, mustalah ilm usul al-fiqh tunayo tuliotunga wenyewe, alqawaid al-fiqhiyya niliitunga mpaka Habib Ali al-Jifri akasema hii dharura ifasiriwe kwa Kiingereza kwa ajili ile sura niliyoipanga.
Naam. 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 Naam.
Pengine siku nyingine tukipata nafasi, kama zimebakia hizi nuskha tuwapatie, hasa alqawaid alfiqhiyya muhimu sana sana.
Inshallah. Inshallah.
Habib Ali al-Jifri na kule Uingereza mtu hawezi kuwa jaji mpaka ajue vitu kama hizi, lakini huzijua kwa Kiingereza chao, na hizi kuonesha kwanza sisi wenyewe tunazo, muhimu sana. Hatuna alqawaid alfiqhiyya.
Wa alaikum salam.
Huyu mwamjua, huyu ni mjukuu wangu mwana Shekhe Bahsani,
Oh. Mwisho pasani tu.
mtu ndiye babake
Mashallah. Mashallah. Assalamu alaikum.
na mamake ni binti yangu tu,
Mabruka. Naam. Oh, mashallah.
na wala usiketi mbele yake kwa taharubu, sio huyu ni rubu. Ukishuka rubu ukia Kiunga utamkuta mwenye baba Shazaa.
Oh.
Ukiondoka Kiunga ukienda utamkuta mwenye baba Shazaa. Ukiondoka Ndao ukaingia Kizingitini utamkuta mwenye baba Shazaa. Ni mkezie tamfanya chochote. Na hiya yani.
Na watazamaji wapendwa, wallahi kusafiri na mzee wangu Mwenye baba nimepata kumbukumbu nyingi sana, wala siwezi kuelezea. Mtakuta katika video mbalimbali tutaelezea baadhi ya nubdha ambapo kwamba tumeweza kupata kutoka kwake faida mbalimbali ili na nyinyi mfaidike, lakini tumekumbuka kumbukumbu nyingi sana, na kila tunapokwenda hivi hapa kukaa tayari ashanikumbusha kumbukumbu za shekhe wangu almarhum Said Hassan Ahmad Badawi ambaye niliweza kukaa kwake mimi kwa muda miaka 2.5 nilipokuwa nasoma, na nilimuona maisha yake yamefanana na mwenye baba kabisa. Mahali anapolala kwenye yani godoro kama hili ndivyo alivyokuwa akilala ustadhi wangu Said Hassan Ahmad Badawi. Nimekifika hapa ametupa zawadi ambazo kwamba zimefungamana na mambo ya shairi, na ustadhi wetu tulipokuwa tukiishi na yeye, nafikiri Ustadhi Abud atakumbuka hilo, na mtoto wa mwenye baba pia Umar Muhdhar atakumbuka hilo. Ilikuwa akitufundisha ilmu hii ya shairi. Alhamdulillah, nimeweza kutunga na mimi kupitia ilmu na juhudi aliyokuwa nayo ndugu yake mwenye baba. Hizi ndo kazi zao hawa. Ndipo pale wakati tunapowasifu, tunapowanyenyekea, ni kuwa wanafanya kazi kubwa. Wewe angalia katika safari zote tuliosafiri, hakuna safari ambayo tumeweza kubeba faida chungu mzima katika masala ya kiibada, katika masala ya akhlaq, katika masala ya kutufurahisha, kututekesha, kutukirimu, kila nyanja sisi yani twafurahika na yeye. Vipi tusiweze kuwatukuza maulamai kama hawa? Kwa hivyo ikiwa labda mwataka tuwatukuze wengine, basi wengine pia waambieni wawe kama wao, tutawatukuza na tutawaheshimu. Lakini iwapo wanaofanya mazuri ni wao hawa, basi ni lazima sisi tutakuwa karibu na wao, na wao ndio tutakuwa kuwapa heshima kuliko wengine. Hatusemi hatuwapi heshima watu wengine, lakini la, kwa kuwatanguliza lazima tuwatangulize wao. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tukimaliza habari ya barnamij, fatratu sabah yote tuwatia Azhar.
Mm.
Sasa sisi kina zubadu zetu na risala zetu na safina zetu zatutosha watu wa Maghrib.
Mm. Mm. Oh.
Na hapa kila siku swali msikiti mbalimbali kusudi kueneza faida.
Mm.
Wale watu wa mtaani huhudhuria zile darasa, huhudhuria ratib al-Haddad, huhudhuria faaliyati kadha wa kadha za masomo, hupata faida ya fiqh, tukisomesha fiqh, faida ya hadithi tupata. Utasikia yeo darasa ni Masjidi Nur ile ukitoka nje pale.
Mm.
Siku nyingine ni msikiti wa Juma mkubwa, siku nyingine ni msikiti wa Bomani,
Mm. Mm.
wahakadha.
Mm.
Saa zile au Masjidi Riyadh hapa huwa tukisomesha masomo yetu ya nidhamia,
Mm.
nifahamu kina risala, safina, durar,
Mm. Endelea Shekhe, endelea na simu. Mm.
shamjua tampata tu.
Inshallah.
Sasa hatukuyawata yale, na yamesababisha hata wale wa Misri kufurahika nao wanafunzi wetu hapa, sababu tunachowapa sisi wao wakiona ni kikubwa kushinda kile chowapa.
Mm. Mm. Mashaallah. Mm. Unachopa. Mm.
Mfano mtoto tu ni muqarrarul hadith,
Naam.
idadi ya Al-Azhar Sharif, muqarrar al-hadithi ni hadithi 17.
Mm.
Sisi sana mwaka wa kwanza tuidadia mtoto soma al-Arba'un an-Nawawiyya hadithi 40, aina 40 kwa 17.
Mm. Naam. Nasema. Mm.
Sasa wao pia huona raha, wamewapata watu
Mm.
waelewa,
Mm.
huwa ni upesi kwao na kuwafurahikia. Kwa ajili ya barnamiji yetu sisi tutabikisha Nahji al-Azhar
Mm. Mm. Mm.
na masomo yetu ya kinyumbani au takhlidi au halaka zile ni yale yale muyayo wao, kuanzia risala kama kitabu cha Fath, kuanzia Safinatu Najah, Durar,
Mm. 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 Mm.
Muqaddimatul Hadramia mpaka mwisho, kina Bulughul Maram, Riyadhus Salihin, Mustalah al-Hadithi, hizi zote ni zitabu zetu wenyewe sisi.
Mm. Mm. Sasa. Mm.
Duraru ile humuipata habari yake,
Mm.
mtachelewa. Watu wa Amu wakenda Maka wakionana na ulamai wa Maka, Wakitukua zitu za Maka wakizita, hata adhani, hata naghma ya adhani.
Mm.
Sasa walikwenda kwa Said Abubakar Shata, huyo alitunga Duraru,
Naam.
wakamba sisi tuna shida, sisi tusomesha risala Safina, kisa hurukia ghaya, tuwaona ile ghaya ni kubwa, ghaya ile ndo Umar utakunwa nini?
Mm. Ah, si tuko sawa.
Man zara akhahu falam yut'imhu shay'an fakannama zara mayit.
Allah.
Katuletee kinywaji chupa moja kubwa la Fanta au la lani uzuri.
Fanta.
Ule yana ulikuwa nani?
Space.
Mtaka spirit?
Ah, siku hizi ustadhi.
Eti ni moja mbili tu. Umefahamu? Sisi tusomesha risala Safina kisa hudupa tukashika ghaya.
Naam. Eh.
Kwa nini hamututungii kitabu baada ya Safina?
Mm.
Kiwe ni kitabu hiko kisa tusomeshe ghaya. Ikatungwa hii Adurarul Bahia.
Bahi. Mm.
Hii ilitungwa asili yake kutungiwa watu wa Amu, ikaetwa ikapokewa na watu wa Amu wote, watu wana insafu.
Naam. Mm.
Sitaki zao, sitaki manhaji hayo, tutaka manhaji yetu. Hapana, watu wa Amu wote wakapokea.
Mm.
Mwenye Badawi akawa akisomesha,
Mm.
na nyinyi msiwate kusoma, kwa kukinunua muwe nacho.
Mm. Inshallah.
Ikasikilia wasunanuhu kathira katika suna za udhu.
Mm. Mm.
Nibadilika naye tutakuwa hapo sunanuhu kathira.
Mm.
Yeo mpaka wiki itakayokuja tutakwenda Mandar. Huyo Mandar,
Mm.
Allah yarham Kiswahili chetu, picnic.
Mandhari hiyo. Eh.
Picnic.
Picnic.
Asante sana.
Eh.
Ndio tutapotea sisi, tutatupa lugha yetu Mandari.
Eh. Mm.
Hata kama kuniletea suna za udhu nyingi, atakula kitwa cha mbuzi.
Mm. Eh.
طيب.
Haya.
Zawadi.
Siku hizo wanafunzi ni kina mwenye wanana babake Badawi, ni mwenye Said Ali Badawi, ni
Mm.
طيب.
kina mwenye Khatami, mwenye Dini, Sharif Saidi, wana wa Kiamu.
Mm.
طيب.
Kila mmoja aenda mbio kuzengea wasunanuhu, suna nyingi tazipata. Watamani watumwe kule chumbani kwa mwenye Badawi, ndipo kwenye kabati la zitabu wachekure chekure.
Mm.
Said Ali Badawi haonekani kufanya chochote.
Oh.
Babake alikimuita Hajar,
Eh, jiwe.
je, kusudia
Mm.
ikaya yaumu zina mauiduhum.
Mm. Yawmuzina.
Haya, kapigwa samai, haya tena tena tena.
Mm.
Akaanda Sharif Abdurrahmani, ndugu yake Sharif Saidi, kasoma beto, kakashika katasi nikasoma kwa mashairi ubeti wa kwanza wa pili, mwenye Badawi kwamba si zako hizo,
Mm. Mm.
za nani? Akaungama akamwambia Said Ali. Ali Hajari soma wewe. Yeye hakusoma kwa karatasi bwana, alisoma kwa moyo. 64 suna za udhu,
السلام عليكم. هذا
64 suna za udhu. Mimi nikiziweza kuziua mbili tatu, bahati yangu.
Mm.
Kazieta 64
هذا.
zilipotea, kisa zikaonekana ziko tunazo sisi. Watu walikuwa namna gani kwa ajili ya masomo ya usiku na alfajiri, swali alfajiri tukasoma ratib latif, urdu latif, kisha ukata darasa na magharibi msikitini, hiyo msikiti huu hiyo msikiti huu.
Mm. Mm.
Kisa tunatumia na muqarrar ya Sudan.
Mm.
Kwa hakika wale Sudan walitaka sana kutusaidia na waliathirika walipokuwa Afrika ya Kusini.
Mm. Mm.
Waona vijana wazungusha magari wakiuza machungwa, wangeli sinia hafidh al-Quran, hafidh al-Quran na sinia yake auza matoke, sijui nini nini.
Mm.
Wakaweka barnamiji kijana hata kama atahifadhi Qurani juzu 5 tu, tukipata barua ya mwalimu wake tutamchukua sisi tumsomeshe, tumpe shahada thanawia alamia ya kumwezesha kuingia katika
Mm. Mm.
Jamia.
jamia.
Mm.
Mnayataka muipate, na si uzito siku hizi kuzipata. Ukiingia tu kwenye
Sasa mimi kidogo nimechanganyikiwa katika jambo hilo. Nilikuwa na syllabus yangu nimetengeza ili kuwafanya hawa watoto ambao kwamba wanakwenda skuli, si wana siku mbili peke yake. Sasa niwafanyie mpango niwapeleke spidi wamalize kabla skuli, wawe washamaliza thanawi. Ikawa ni gumu hilo kwa wenzangu, lakini mimi nikajaribu katengeza mfumo, nikawajaribu watoto wa madrasa, nikafungua madrasa yangu, nikawajaribu wakafaulu mpaka kamaliza thanawi, wako under 18, miaka 13, 14, 15. Sasa nikasema kiupamia shahada itakuwa ina uzito. Sasa nikafikiria, nikasema sio watu tarika hatuna.
Ndio.
Maana hata kuna siku za nyuma kwa mkizungumza kusema kwa nini hatuna mifumo hii ya kuweza kuona shahada kutambulika. Kasema watu na
Sasa ile kambi yangu iko basi bwana. Basi tuko hapa alalakali mpaka baada ya kura. Basi sisi ni hayo. Twenda na Masudani. Juzi tulipeleka karibu watoto 25 hapa tuliwapa shahada.
Oh, mashallah.
Wa kike na wa kiume.
Mashallah. Yeah.
Sasa zile zinawarahisishia kuingia katika jamiati hizi.
Inshallah.
Yule udhaifu tulionao, lakini tunazo nafasi za kuweza kufanya mambo.
Alhamdulillah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.